Nimeona ndugu yangu waziri wa masuala ya ndani Matiang'i, nimeona Mucheru, nimeona Eugene Wamalwa. Hawa mawaziri wanatakikana kupanga mambo ya usalama. Matiang'i anatakikana kupanga mambo ya usalama wakati ya uchaguzi. Mucheru anatakikana kufanya mambo ya ICT kusaidia IEBC. Wamalwa anatakikana kupanga mambo ya Kenya Defence Forces. Hawa wanaume juzi hapa Kisii wamedeclare kwamba hawa ni mawaziri lakini wanaunga mkono Raila Odinga. I want to ask President Uhuru Kenyatta, in the interest of the peace and integrity of election in this republic, they must be fired or be given lighter duties, because we cannot have a compromised Minister of Interior, an ICT minister, and Minister of Defense supporting one candidate as we go to general election. And I want to say without fear of contradiction that the rigging of elections of 2022 has just begun. Because if you find a cabinet ministers who have already declared support for a candidate, a presidential candidate, then we have a problem as a country. So I want to ask Uhuru Kenyatta, niliona jana ukiongea ukasema hii utachunga hii Kenya. Ukitaka kuchunga hii Kenya tu, futa hawa mawaziri watatu ambao washasema waende wakuwe campaign managers ya Raila Odinga, watafute mtu mwingine akuwe waziri wa masuala ya ndani. Na nataka niulize Raila Odinga, usitafute campaign managers wengine, mchukua Matiang'i, chukua Mucheru na Eugene, waende wakuwe campaign managers na agents wako. Wacha Wakenya wengine wakuje wachunge sisi na wahakikishe we have peace as we go to 2022 election. Na